بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. نختم اليوم إن شاء الله تعالى الركن السادس، الإيمان بالقدر. Leo biidhnillahi taala tunahitimisha nguzo ya sita ambayo ni al-imanu bilqadar. Jana tulipoishia tulikuwa tunazungumzia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na dhulma, bali amesifika na sifa ya uadilifu na hana kawaida ya kumdhulumu yoyote kwa chochote, kiwe kidogo au kikubwa, bali chochote kinachotendwa na Allah subhanahu wa ta'ala basi kinasifika kwa uadilifu na rahma. Na tukaeleza ama tukasoma aya kuhusiana na maelezo haya. Qala hafidhahu Allah, leo Sheikh anaendelea kusema fallahu ta'ala khalaqa al-insana wa af'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu na ameumba vitendo vya mwanadamu. Binadamu kaumbwa na kile anachokifanya vile vile kimeumbwa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, kama anavyosema Allah, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah amekuumbeni na ameyaumba yale ambayo mnayafanya. Waja'ala lahu irada, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa binadamu utashi, anaamua afanye ama asifanye. Wa qudra, na amempa uwezo. Wa ikhtiyaran, lakini vile vile amempa ikhtiyar, bimaana anaweza kuchagua kuacha au kufanya. Wa mashi'atan, na Allah subhanahu wa ta'ala amempa binadamu utashi, amempa qudra, uwezo, utashi. Wahabaha Allahu lahu litakuna af'alahu minhu haqiqatan la majaza. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu sifa zote hizi ili yale yanayotendwa na mwanadamu yawe yametendwa kiuhalisia, hakika kiuhalisia, si kimajazi. Thumma ja'ala lahu aqlan yumayyizu bihi baina alkhairi wash-shar, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amempa binadamu akili ambayo inamfanya atofautishe baina ya jema na baya. Walam yuhasibhu illa ala a'malihi allati hiya biiradatihi wa ikhtiyarihi, na Allah subhanahu wa ta'ala hatomuhisabu mja isipokuwa kwa matendo yake ambayo ameyafanya kwa khiari yake. Falinsanu ghairu mujbarin bal lahu mashi'atun wa ikhtiyar, mwanadamu si mtezwa nguvu, bali ana khiari na ana utashi. Yote tunayoyafanya tunayafanya kwa khiari zetu, kwa maamuzi yetu, sio kwamba tumefanywa kwa kutezwa nguvu, hatukuwa na namna lazima tufanye. Tunafanya kwa maamuzi yetu. Fahuwa yakhtaru af'alahu wa aqaidahu, hivyo basi binadamu yeye ndiye anayechagua cha kufanya ni kipi na cha kuamini ni kipi. Illa annahu tabi'un fi mashi'atihi li mashi'ati llah, ila tu cha kutambua ni kwamba utashi wa binadamu uko chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma sha Allahu kan, na kila anachotaka Allah ndicho kitakachokuwa. Wa ma lam yasha lam yakun, na kile ambacho Allah hakitaki hakiwi. Fallahu ta'ala huwa al-khaliqu li af'ali al-ibad, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba matendo ya waja. Wa humul fa'iluna laha, na waja ndiyo wanaoyafanya hayo matendo. Yani mathalan kuna mwendesha baskeli na mtumia baskeli. Anayetengeneza baskeli ameweka utaratibu kwamba ili baskeli itembee lazima ukanyage sehemu fulani, lazima ufanye kitu fulani, na ili mwelekeo uwe sahihi lazima ushikilie sukani uielekeze sawa sawa. Sasa wewe ukienda tofauti, manake inawezekana ukapata ajali, ukaanguka na baskeli. Sasa utakapoanguka na baskeli huwezi kumlaumu yule aliyetengeneza baskeli kwamba kwa nini huyu katengeneza baskeli mimi nimepata ajali, au dereva wako mbaya.
Ndio umekufanya upate nini? Upate ajali. Ni mfano wa mbali kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba yale ambayo yanafanywa na mja, lakini mja yeye mwenyewe ndiye anayechagua cha kufanya, pamoja na mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah kamwekea khiari. Kwa hiyo akifanya baya atalaumiwa yeye mja, na akifanya jema vile vile atasifiwa mja huyo huyo. Wa humul fa'iluna laha, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba matendo ya waja, lakini waja ndiyo wanaofanya hayo matendo. Fahiya min Allahi khalqan wa ijadan wa taqdiran, kwa hiyo matendo ya waja yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ndiye aliyeyaumba, ndiye aliyekadiria, ndiye aliyefanya yakawepo. Wa min al-abdi, lakini matendo hayo upande wa pili yanatoka kwa mja fi'lan wa kasba, kwa maana yeye ndiye mfanyaji na ndiye mchumaji wa hayo matendo. Qala Allah ta'ala, Allah anasema liman sha'a minkum man yastaqim, kwa atakaye miongoni mwenu basi asimame katika njia sawa sawa kwa kuifuata Qur'ani na kuiamini Qur'an na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Liman shaa, kwa atakaye, sababu tayari hidayah iko wazi na dini iko wazi na kila mtu ana khiari ya kuamini na kuto kuamini. Kwa hiyo Allah hapa akathibitisha utashi kwa huyu mwanadamu kwamba ana khiari ya kuchagua, akitaka njia ya khairi anayejua ni ipi, akitaka njia ya shari anayejua ni ipi. Na leo wako baadhi wanaolinganiwa katika Uislamu wanaonyesha kwamba mimi siupendi Uislamu na uchukia Uislamu, siko tayari kuufuata Uislamu. Na wala hakuna anayejibu kwamba sijui kwa nini najihisi tu kama vile nachukizwa chukizwa. Anasema yeye mwenyewe siupendi Uislamu na uchukia Uislamu, kwa maana anaeleza kitu ambacho yeye mwenyewe ndiyo mfanyaji. Liman shaa minkum man yastaqim, kwa atakaye miongoni mwenu basi abaki katika njia ya sawa ya kuifuata Qur'an. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na hamwezi kutaka isipokuwa kile mnachokitaka kinakuwa chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, bi maana Allah ameshakipanga, ameshakikadiria. Kwa hiyo utashi wenu hauendi kinyume na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad radda Allahu ta'ala 'ala al-mushrikin hina ihtajju bil qadar, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwajibu washirikina pale waliposimama chini ya kivuli cha qadar. Waqalu, na wakasema hivi, law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay, lau Allah subhanahu wa ta'ala ingetaka sisi tusingekuwa washirikina, wala baba zetu wasingekuwa washirikina, wala haya tuliyoharamisha tusingeharamisha. Waliharamisha baadhi ya vitu kama vile baadhi ya wanyama, bahira, saiba, wasila, ham. Mnasoma hiyo katika suratul Maida, ma ja'ala Allahu min bahira wala saiba wala wasilatin wala ham walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhib. Hawa ni wanyama wenye sifa fulani, labda ngamia kazaa mara 10, wanasema huyu haliwi tena, au ana sifa hiyo, wanasema huyu kwa wanaume tu sio kwa wanawake, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo aliharamisha baadhi ya vitu ambavyo havikuwa haramu. Hoja yao wanasema haya yote tuliyoyafanya Allah kataka. Allah singetaka sisi tusingekuwa washirikina, wala baba zetu wasingekuwa washirikina, wala tusingeharamisha haya tuliyoharamisha. Kwa hiyo wanajitetea na qadar katika kufanya maasiya. Je, Allah aliwanyamazia? Faradda Allahu alaihim kadhibahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu uongo wao kwa kuutengua, biqaulihi tabaraka wa ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu, qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, je, mna hoja juu ya haya mnayosema ili mtuletee hiyo hoja? Kwanza mliona wapi Allah kawaandikia muwe washirikina? Sababu qadar ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. In tattabi'una illa dhanna, mnachofuata ni dhana tu, si elimu iliyo na yaqin. Wa in antum illa takhrusun, na hakuna mnachofanya zaidi ya kudanganya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakukubali kauli yao ya kuitumia qadar kwa yale maasi na mabaya walioyafanya. Na maana ya haya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawarudishia kesi wenyewe na watahukumiwa yaum alqiyama juu ya kesi hiyo.
Kwa hiyo alihtijaju bilqadar fi ma'siyati llah, kutumia hoja ya qadar ili hali unaendelea na maasi, ili hali unaendelea na maasi kwamba Allah kapanga hivi, Allah kapanga hivi, haya ni makosa. Inawezekana kwa lile ambalo limepita, umeteleza, umefanya maasi, umetubia, watu wanakulaumu kwamba ulikuwa ni mpango wa Allah, Allah amepanga hivyo, lakini si kwa kile ambacho unaendelea nacho hivi sasa, sababu kilichopita kweli inakuwa tayari ni qadar, kwa sababu kimeshapita kwetu, tunaamini kuwa ni qadar, lakini hiki cha sasa hatujui mpaka kitokee. Baada ya kutokea ndio tutajua kwamba hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho wa siku, wala yarda liibadihi al-kufr, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi waja wake wafanye ukafiri, pamoja na kuwa ukafiri ni katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa ya'taqiduna anna al-qadara sirru Allah fi khalqihi, wanaitakidi kwamba qadar ni siri ya Allah kwa viumbe wake. Anayejua mpango wako wewe wa leo, wa kesho, mpaka mwisho wa maisha yako ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni siri yake. Lam yattali alayhi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, hakuna anayetambua siri hiyo, si malaika walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wala si manabii katika wanadamu waliotumilizwa. La ya'lamuhu ahadun min alkhalqi illa ba'da wuqu'i, hakuna yoyote anayetambua katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siri ama hiyo qadar isipokuwa baada ya kutokea, baada ya kuwa jambo limepita, ndio inasema kuwa hiyo ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mnakumbuka wakati Musa anajadiliana na Adam, walikuwa katika majadiliano, nafikiri itakuwa ni Musa na Adam kama sijakosea. Katika yale ambayo Musa alikuwa anamlaumu Adam, akamwambia sasa wewe ilikuwaje? Allah alipokuumba alikupeleka peponi, wengetulia kule, ina maana sote sisi wengetuzaa kule kule peponi. Sasa sijui ilikuwaje kaja shetani akakushawishi ukakubali kula kwenye ule mti. Angalia dhambi uliyofanya. Yaani sote umetutoa tuko huko tunapata tabu. Tofauti na hivyo sote tungekuwa wapi? Tungekuwa peponi kule. Adam akamwambia usinilaumu kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni kadari iliyopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usinilaumu juu ya hilo. Na taban hapa hoja ya Adam ni hoja sahihi. Kweli ni qadari kwa kuwa ni jambo ambalo tayari limeshapita, lakini zaidi ya hapo ni maasi ambayo alikuwa ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo likishatokea kwa namna hiyo linaweza kuitwa kuwa hiyo ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lile ambalo unataka kulifanya hivi sasa ama unaendelea kulifanya na una khiari, huwezi kusema kwamba hii ndiyo qadari ya Allah, na hususan pale ambapo hilo jambo unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kujua kwamba kweli hii ni qadari ya Allah ni baada ya kuwa kitendo kimepita. Inawezekana ukaazimia kufanya kitu fulani alafu ukabadilisha maazimio. Kwa hiyo huwezi kujua qadari ya Allah hasani ipi ila baada ya kuwa jambo tayari limeshapita. La ya'lamuhu ahadun min al-khalqi illa ba'da wuqu'ihi, hakuna yoyote katika waja anayetambua hilo au anayetambua qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa baada ya kutokea. Wata'ammuqu wan-nadharu fi dhalika dalala, na kwenda kina kudadisi zaidi katika masala ya qadar ni kupotea. Lianna Allah ta'ala tawa ilma al-qadari an anamihi wa nahahum an maramihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameificha elimu ya qadar kwa waja wake na amewakataza pia kuichimbua chimbua. Na tulishasoma hadithi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka akawaona masahaba wanajadiliana kuhusiana na mambo ya qadar, akasema mnataka kukigonganisha kitabu cha Allah chenyewe, kuzipiganisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, acheni hilo, wala hamjaamrishwa kufanya hivyo. Kwa hiyo pia kuichimbua chimbua sana qadar inakuwaje, kwa nini iwe hivi, mbona haieleweki, huku nako vile vile ni kupotea. Kwa Kullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja atafanyiwa sahali kwa kile ambacho ameumbiwa. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, Allah haulizwi juu ya kile anachokifanya. Kwa hiyo pia usichimbe chimbe kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum yusalun, lakini waje wanaulizwa. Usianze kusema sasa kama Allah ashaandika kila kitu, na huku sisi tunaambiwa ukifanya jema peponi, ukifanya baya motoni, na yote haya alikuwa ashayaandika mwenyewe, kulikuwa kuna faida gani sasa? Mbona kama vile hapa tunachezewa tu kama mchezo fulani cha kuwadaiwa. Ukiingia katika majadiliano hayo na akili yako utakuwa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari Allah amesema anayajua mambo yote ya waja, lakini amekupa wewe khiari ya kufanya na atakulipa yaum alqiyama kwa mujibu wa kile ambacho umekifanya, pamoja na kutambua kwamba kile unachokifanya Allah ndiye aliyekipanga na anakijua, lakini atakulipa. Wa ahlu sunnati wal jamaa yusallimuna tasliman mutlaqa liqawli Allah tabaraka wa taala, na ahlu sunna wal jamaa wanajisalimisha kwa ukamilifu kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul kullun min indillah, sema yote hayo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, kwa nini hawa watu hawataki kuelewa Qur'ani, hawataki kuelewa maneno, hawataki kuelewa habari? Qul kullun min indillah, yani kila kinachotokea ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhajjuna bihi man khalafahum, lakini aya hii wanaitumia kama hoja kwa wale ambao watakwenda kinyume na itikadi ahli sunnati wal jamaa. Hadha ma kana yu'minu bihi as-salafu salih, haya tuliyoeleza kuanzia al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli mpaka kwenye masala nyeti haya qadar. Ma kana yu'minu bihi salafu salih, ndiyo itikadi ya wema waliotangulia min as-sahaba, kuanzia masahaba watabi'in na wanafunzi wa masahaba, wa man tabi'ahum biihsanin, na wale ambao wanawafuata wote hao kwa wema, wale ambao wamewaiga masahaba, wamejifunza kutoka kwa wanafunzi wa masahaba, wakafuata hatua zao, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awaridhie wote hao kwa ujumla wao. Mwisho wa kuielezea qadar, na tunataraji biidhnillahi ta'ala kwamba haya yaliyoelezewa itakuwa yametuongezea sehemu katika elimu, hususan kuhusiana na masala ya qadar, lakini vile vile kuhusiana na msingi wa kwanza kwa ujumla wake, kuanzia al-imanu billah, kumwamini Allah, malaika wa Allah, vitabu vya Allah, mitume wa Allah, kuiamini siku ya mwisho, pamoja na kuiamini qadar, iwe ya khairi ama iwe ya shari. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tutasimama hapa ili katika majlisi ijayo tuanze kitu kingine tofauti, yani al-aslu thani, msingi wa pili, musamma al-iman. Huu msamiati wa iman, panaposemwa iman huwa panaingia vitu gani ama panakusudiwa nini? Inshallah zaidi katika hili ni juma lijalo biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.